Mimi I was taken to an altar and that altar was evil.
Wow.
Nilikuwanga saa zingine naota watu wanakufinya, watu wanakupiga, watu wanakufukuza, like I was in some prison.
Okay.
But kuna kitu ambao yenye ni spiritual ambao ilikuwanga inanipursue na inanipea image ya kuonekana ni kana kwamba mi ni mjinga.
Okay. Oh, uh-huh.
Sasa list ya kwanza ya graduation imetoka, mimi jina yangu haiko.
What?
Mimi sikujua ya 12 missing results. Akiangalia kwa portal anapata results zangu zilikuwa zinawekewa mtu mwingine.
What? Kumaanisha your destiny ilikuwa inaswipiwa.
Inakuwa inaswipiwa kabisa.
Inapelekwa kwingine.
Yes, inapelekwa kwingine.
So wewe ungebaki tu ukizungukia pale.
Mimi ningebaki tu nikizungukia pale na sisongi. Yaani mimi nilidate. Sitaki kusema namba, lakini nilidate. Like unajua mtu akikwambia amedate, amedate watu wengi. Nilidate. Kwa sababu relationship zingine zilikuwa zinaisha na 1 month, zingine zilikuwa zinaisha na 2 months.
What?
Kuna mtu tu ananikujianga, anaanza kukushikashika kwa ndoto, vitu funny funny, anakukiss kwa ndoto. Na anakuja na image ya mtu unajua.
What?
Na niko na watoto na huyo same person mwenye naonanga kwa dream ni mtu mmoja na face moja.
What?
Niko na watoto hata nawanyonyesha watoto kama wanne, watano, wa sita huko kwa ndoto.
Ume give birth. So spiritual, lakini spiritual life
In real life sina watoto, hata sijaoleka. Kwa spiritual life mi nikifunga macho hivi nalala, niko na watoto wengi sana. Na bwana, na bwana, hata niko na in-laws huko.
umeoleka na umezaa. Spiritual life.
Yes.
So kumaanisha wewe ulikuwa na watoto spiritual life, spiritual world.
Nilikuwa na watoto spiritual life. Hao watoto nilikuwa na wazaa kwa ndoto. Naona nimezaa kabisa na midwives, si kwa hospitali. Nimezaa kabisa na midwives, wametoa watoto, wameosha, wamenipea. Kijana, msichana, kijana. Can you imagine? When I met my husband now, it was a war. Anashinda akiniambia vile ananyongwa mausiku. Kwanzia niproposia.
What? Venye tu alikuproposia hivi.
Ye usiku alalangi.
Hey. Welcome back, KG family, and thank you so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. We don't take your support for granted. Thank you so much. We believe you have been learning from every video we upload here. And today in our show, we have this amazing guest who's ready to share a shocking testimony with you. Remember, this is Spiritual Clinic, where we discuss spiritual things, spiritual world. Yes, we take you from this normal world, we take you there by stories to show you what is happening there behind the scene. But before that, if you are out there na ungependa ku travel out of the country, I mean ungependa uende kule western countries ama kule US ama kule majuu, kuna this sister ambaye ameishi kule sana over 30 years na amepitia a lot, karibu auliwe, akapoteza vitu, akajipata kwa hali ambayo alitamani arudi nyumbani, maana kule alipatana vitu shocking sana. Namaanisha nini? This sister alipitia mambo ya ajabu sana na amesemaje, hawezi taka aone watu wengine ambao wanatamani kwenda kule wapotee ama waende kule kwa sababu wanaenda kikazi, alafu wapatane na hizi vitu ambazo alipatana nazo, maana ni vitu nzito, dark secrets zingine ambazo ni za kushangaza sana. Na ametoa hii kitabu ambayo iko online. This book ambayo unaiona hapa ni kitabu yake. This book has a lot of secrets, dark secrets, zile vitu zina happen kule behind the scene zenye huwezi onyeshwa kwa TV ama mahali popote pale, lakini unajipata kwa vitu kazo tu ukishaenda kule na umeanguka kwa mikono mbaya ama area mbaya. This book iko online na hii kitabu ukitaka kuipata unaibuy kupitia kwa link ambayo atakupea, na hiyo WhatsApp namba yenye iko pale ni WhatsApp namba yake. Hiyo namba yenye iko hapo ni yake, unamuongelesha, unaongea na yeye, anakupa link, you buy that book na itakusaidia sana. Hata kama si tuna travel, uko tu hapa, soma that book, unaweza saidia mtu nayo akaweze kuelimika, asijipate kwa hii ile hali yeye alijipata kule, maana ni hali tetanishi sana. Also kama uko pale nje Ungependa kukua the best when it comes to IT, technical, photography, videography, ama ungependa ku attend computer classes, make sure you unatutafuta KG Creative Media College. We offer those classes or those courses. By the way, tuko registered na tuko na certificate. So come learn with us and you will never regret coming here. Piga hiyo namba, uliza maswali yote na nitakujibu. Mimi ndio nitaongea na wewe, nitakujibu na utakuwa sawa. So good people, life is spiritual, very spiritual. And today's show or testimony, you are going to learn a lot. I'm hosting a pastor, a lawyer, a wife, a mother, na zingine, na zingine, na zingine. Bila kupoteza wakati, karibuni sana ninapo introduce my guest. Hello sister.
Hi.
How are you?
I'm good.
Karibu sana.
Asante.
I'm happy to see you again.
I'm happy too.
You look smart.
Thank you.
You see, wakati umekuja tukiwa pale kwa reception, nilikwambia kwa show yetu we discuss spiritual things.
Yes.
Ukaniambia yes, I'm ready. Kwa sababu umepitia a lot.
Yes.
Kwa sababu umeona mengi. And I believe our viewers, maisha yao itabaki the same after kuwatch your story.
Yes.
Karibu, jiintroduce kwa our viewers.
So my name's Trixie Awuor Adala, or Mrs. Apostle Joseph Kavai, or Mrs.
Okay.
Kavai.
Okay.
Of course, by the virtue that I'm married to Apostle. Na nimeoleka huko Vihiga, natoka Siaya, huko Yala, lakini nimereiziwa Kisumu sana kwa sababu I have a background story why nimereiziwa Kisumu.
Okay. Okay. Okay.
So apart from that, as you have already been told, I'm a lawyer by profession. I'm also a certified mediator.
Okay.
And I work as a legal manager in an oil company.
Okay.
Yes.
Before tuanze story, mtu ako like a lawyer. How do you manage a lawyer, a wife, also a pastor?
It's not easy, that is for sure.
Yes.
But the truth of the matter is that you know the way Biblia inasema Mungu ametupea different graces.
Yes.
So I believe that for some of us, God alituwire to wear different hats. So, and it's not easy, but somehow you usually just find yourself navigating through your profession and still being excellent in it.
Yes. Yes. Yes.
Na pia una navigate ukue mama, ukue wife, una navigate, and sometimes it's not easy, but you just find that somehow you are graced for it.
Yes. Imagine. Okay.
These are things to do with grace because you cannot do it with your own strength. The Bible says it's not by might, it is not by power, but it is by the Spirit.
Yes. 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 Yes.
So you cannot navigate through things or even achieve things with your effort, because effort yako itakata.
Yes.
Lakini Mungu akiku grace in an area, atakupea wear different hats, and still you will be able to maneuver and find yourself that you can manage, because God does not put a load for you that is too heavy for you to carry.
Yes. Yes. Karibu sana.
Thank you.
Tungependa tuanze your testimony, maana ni very shocking.
Yes.
Wakati mlinieleza kidogo na I believe tunaenda kusaidia mtu mmoja pale nje, maana life is spiritual.
Yes. Spiritual.
So take us through.
Wow. So vile ambavyo watu wameshasikia, nataka tu kujiintroduce from like how I was born and whatever, and how like life yangu and how I understand and I actually believe that word ambao inasemwa kwa life is spiritual.
Yes. Yes.
Kwa sababu pale wakati nilikuwa mchanga na I was born in Kisumu, in an hospital inaitwa Lumumba.
Okay. Kwa samaki.
Tulikuwa Kisumu pale kuna Lumumba hapo ndio nilizaliwa, and there is something very mysterious about my birth and something very mysterious about, so mamangu alikuwa amenipea tu hiyo story kwa wakati ambao alishika mimba yangu, walikuwa hiyo time wako na wana fight kidogo, and so she had to like leave, come to my grandmother's house, which is the mother.
Okay. Okay.
And at a point even my father said, "You know what, this is not my child." And they even went to an hospital like, "Hey, see, maybe tutoe huu mtoto kwa sio wangu." But even the doctor alisema, "Hapana, kama we hutaki huu mtoto, mimi wacha mama azae anipe huu mtoto."
Okay. Yes. What?
Daktari mwenyewe
So your dad alikureject hata before uzaliwe, ukiwa kwa tumbo tu.
hata before nizaliwe, nikikuwa kwa tumbo, alikuwa naona huyo si mtoto wangu, because unaona vile parents sometimes they fight, wana fight, huyu
Okay. Yes. Anasema hapana.
anaenda nini sana, nasema ile wakati ulikuwa huko mi sijui kama this is my child.
Okay.
So now and they were having fights, so I believe they also had a mistrust towards each other.
Yes.
Now from the stories I gathered from my mother.
Okay.
So I started gathering after some time now when I was becoming more bigger that enyewe there was a lot of mysterious things surrounding my life. Like my life has just been spiritual and there is a deeper understanding to it that I unveil every day.
Yes.
So this is my father amesema huyu, this is not my child. Wewe hata tuende hospitali tumtoe, mamangu hataki.
Simtaki.
Mamangu akasema mi naye mtoto mi nitakaa na yeye.
Yeah.
And then sasa daktari naye wakati walifika hospitali akasema hapana, afadhali muzao mtoto munipe mi mwenyewe niende nim.
Ale. Yes.
So my existence was supposed to be there through thick or thin. Mungu mwenyewe alikuwa ashasema exactly, alikuwa ameshanifaitia.
Mungu ndiye alikufaitia. Yeah. Yes.
So now after this nikakaa mamangu akakuwa ako kwa shosho yangu, who is the mother ya mamangu, akakuwa ako kwa shosho yangu. So what happened is that at 7 months mamangu alitoka tu ni kama anaenda kwa duka na akarudi na mimi at 7 months.
Yes. Wow.
I do not know why I came out at that time.
Yes.
I don't understand, but that was even another spiritual thing, because I'm going to tell you how I was the one who came premature among my mother's children, but still ended up being the one that is more blessed and the one that is more like, there's so much mysteriousness around it.
Yes. It's like kuna style ilikuwa juu yako.
Kuna style ilikuwa juu yangu, ndio hiyo.
That's why ulikuwa unakataliwa hata before uzaliwe.
Even at sasa my warfare, thank you for that. My warfare started from there. The devil did not want me kuzaliwa.
Uzaliwe.
Alisema, you see this one, akitoka, we are in trouble.
So alikuwa anataka kumalizia kule before you come out.
Because you know life is spiritual. Exactly. They cannot want, kuna wale watoto unaonanga they are fought even from the mother's womb.
Yes.
The devil knows that the coming of this child is a problem. And let me tell you why. Jesus was fought in the womb.
Yes, by the way.
Let me tell you why Jesus was fought in the womb.
Yes.
Kwa sababu hata wakati mamake alimbeba mwenyewe pia walikuwa wanamtafuta.
Yeah.
Hiyo ndio wakati kill the firstborn. Hiyo ndio wakati mamake amembeba, they don't even have a place to go and give birth.
Yes.
It was a whole mysterious story. So I come up at 7 months. My mother told me that nilikuwa jina yangu ya kinyumbani naitwangwa Kadogo.
Kadogo. Kadogo inamaanisha nini?
Kadogo. Kadogo kwa Kijaluo ni mtu mdogo. Vile tu unasikia hivyo.
Oh, oh, kakitu kadogo.
Like the small one, kakitu kadogo, the small one, kadogo. Yani ule mdogo mchanga huko. And it's because nilikuwa natoshana tu hivi nikizaliwa. I was very small. So I'm told that some of my even my head had not formed. It was my shosho and my mother that was forming it.
What?
Ili walikuwa wanaifanya fanya hivi.
Wakiumba umba hivi.
Wanaiumba ndi ikue iko sawa.
What?
So, and I believe that even me coming earlier, maybe the devil was waiting for me at 9 months.
Yeah.
Na Mungu akasema, hiyo time unangoja ya birth, let the child come early.
Nitamleta mbele.
You can already see how even that is very mysterious, because this is my father who does not want me, wants me out.
Yeah. Yeah.
My mother and the doctor insist that I need to leave, and I come out at 7 months but not 9 months.
Yes.
That itself was spiritual for me when I heard that story.
Yeah. Yeah. Yes.
When I heard that story. So nikasema, hii kitu sio ya kawaida. There is a reason why. First of all, nimetoka nasikia mamiguu wana massage tu, wanajaribu waziweke zikuwe sawa. Mamangu ameambiwa anirap na vitu mingi ndio angalau nikuwe na flesh na I be able to survive, otherwise I will be dead.
Yeah. Okay.
So I don't understand whether there were no incubators those times or whatever, but I believe hazikukua.
Kitambo, kitambo haikuwa.
Ama kama zilikuwa, zilikuwa scarce in specific hospitals. So definitely nilirapiwa tu, nilikuwa narapiwa hivyo until I gained some flesh.
Okay.
This is now Kadogo now born. So they tag me Kadogo, the small one.
But before uzaliwe, hapo mwanzo ulikuwa umeniambia walikupeleka kwa mganga.
Yes. Hiyo sasa unajua nimezaliwa.
Oh.
Nimezaliwa nikakaa for I think sometimes I don't know whether I was 2 weeks or whatever.
Okay. Tutafika tu hapo. Tutafika tu hapo.
So I was going there 2 weeks or whatever.
Yeah.
I was very young, I believe. But then one day I heard my mama brag akisema, huyu pahali nilimpeleka huko Tanganyika. Unasikia hiyo? Huyu pahali nilimpeleka huko Tanganyika.
Tanganyika.
Eh? Tanzania, that is what I mean. Pahali nilimpeleka, hakuna mtu mwenye anaweza mguza.
Wa.
So one day I had a brag like that. So I knew mimi I was taken to an altar and that altar was evil.
Wa. Ndio uzaliwe.
Hiyo si hata ndio nizaliwe, nimeshazaliwa.
Oh, so umepelekwa pale.
Amenibeba kama niko like I think less than a month or something
Wa. Wa. Wa.
for some guarding or whatever. Then even I think my mother hakukuwa anajua Mungu nani, and they believed, you know those traditional ways of nikipeleka mtoto pahali ni acleansiwe, sijui afanyiwe nini ndio mtu asimuue ama asimguze, so Asimrushie vitu.
Yes. Asimrushie vitu. Yes.
So I think that that was what was in her mind. Nimepeleka mtoto wangu pahali azingirwe na something. She was not spiritual, she was not even going to church, she was not even born again. So I believe yeye aliona this is the only way in which I can do what? I can guard this child. So she used to brag at a point up akisema, mimi huyu nilipeleka Tanganyika akazikwa akatolewa. You know, vitu kama hizo. So me, I used to listen to those stories when I was way younger. And okay, at that time I did not understand the implication.
Yes.
But later nitakwambia vile nili understand the implication because the implications came out.
Okay.
So pass by pass anyway, nikakuwa kuwa, but even as I was growing in my mother's house, I was just a unique child.
Okay.
That one is the truth. I was just a unique child. Nilikuwa ule mtoto mwenye I seemed to be growing slower than the rest.
Okay.
So even the kind of insults nilikuwa napata, mamangu alikuwa ananiangalia ni kama huyu mtoto mimi sioni akiend up to be.
Yes.
In fact, I remember in Kijaluo tu, I know if Luos wenye watawatch nitaweka, but nita translate.
Okay.
Alikuwanga akiingia kwa nyumba anasema Raucha. Like Raucha ni mjinga wangu ako wapi?
Raucha. Oh, Raucha.
Raucha ni kanye, yani mjinga wangu ako wapi? Hiyo ndio the name that I was tagged because sikuwa nashikanisha vitu ni kama hiyo the being born premature, kuna venye my growth was not as fast as the rest of the people.
Okay. Ilikuwa affected.
Yes, and I'm a third born in our home. So of course mamangu had given birth to two children who are very fast. So mimi akiniona anaona huyu growth yake inakaa tu ya mjinga huyu.
Ameanza kuidharau.
Hata ukimuuliza hii ni nini, hata hajui hii ni glass.
We.
So for some time actually, I think almost up to the end of my primary education, alikuwanga ananiangalia as such.
Yes.
So hata akiniuliza, we najua tujui kitu toka hapa, like unaonanga tu ile you are rejected, and even the environment yenye tulikuwa, walikuwanga wanajuanga, they were not focusing on me. Walikuwanga wanajuanga huyu hakuna huyu hata ana star.
Huyu akaa hapo kwanza.
This one is a nobody.
Tushughulikie hawa.
Yes, watch hao wengine tushughulikie. So I even believe that if there was anyone who was coming kuturoga ama kutufanyia vitu, hakuwa na focus kwangu kwa sina star ya kuchukuliwa.
Kwa sababu watu wamerejectiwa already.
Watu huu ni mjinga. So because I used to just hear those things of changing stars, nini, nini, I could hear it around the areas I was living.
Okay.
So I knew they were there. But I believe that ilikuwa focused on other people but not me, because now I did not have anything valid. So anyway, nikakuwa hivyo ndo mamangu ananiita until nikamaliza my primary school.
Yes.
Then nikaingia high school. By the time nilikuwa naingia high school, tulikuwa tumeingia kwa church ambayo ilikuwa at least a Pentecostal church, ambayo nilikuwa naanza kuelewa some spiritual things. So I started kukua more spiritual. I could understand vitu zingine, unaelewa?
Yeah.
So nikakuwa nimeanza kuomba hapo nikiingia high school form 1 nini nini. And then something just came over me. I started just becoming a top student.
Okay.
But before then, nilikuwanga saa zingine naota watu wanakufinya, watu wanakupiga, watu wanakufukuza, like I was in some prison.
Okay.
So I used to believe that kuna kitu ambao yenye ni spiritual ambao ilikuwanga inanipursue na inanipea image ya kuonekana ni kana kwamba mi ni mjinga.
Oh, uh-huh.
And you know sometimes hata wazazi hautaelewa. If you are not spiritual, for some of us where we are born, if you are not spiritual, you will not understand that this one is a demon.
Yes.
Yenye itafanya hata mimi mzazi nione mtoto wangu ni kama yeye, she will never amount to anything. Because you can't, your eyes are not open spiritually. So you are just seeing the physical. So utakuwa unashinda unapiga mtoto, unamtusi yeye ni mjinga, but hujui kuwa ndani ya huyu mtoto kuna something. So I get to where there is a spirit.
There is a spirit.
So I get, which I believe part of it was my birth process and being taken to those evil altars. Because I know that through that ndiyo ilikuja ikaanza kuni impact. So but when I started praying, I was in a Catholic school but raised in a Pentecostal church. So high school nilikuwa kwa Catholic school inaitwa St. Teresa's. But I was very prayerful. Nikakuwa naambianga tu Mungu, show me mercy. I don't want to be called stupid and to be called Zuzu.
Na kwa klasi ulikuwa aje?
Sasa kama primary sikukuwa sawa sana. But nilikuwa averagely okay. Of course kwa kiwango ya sisi kama Wajaluo, unajua wanasemanga, unajua Wajaluo kuna level yenye mpaka ukwendi waseme you are intelligent. So sikukuwa hiyo level. I was just an average student, yes.
Hapa chini.
So nikiingia high school ndio sasa nikaanza kutop. Nakuanga tu top 5. Like a veil ilikuwa inakaa ni kama imetolewa. Nikaanza kuwekwa prefect, nikaanza kuwekwa head girl. So all of a sudden mamangu alikuwa anakuja shule anashangaa ni nini inatendeka.
Ina happen.
Because huyu mtoto sio mtoto nilizaa mwenye namjua. Kitu has shifted inside this girl's life. But it was a prayer that I used to make. I remember how I used to read the book of Proverbs back to back.
Nani alikufunza namna ya kuomba?
The Pentecostal church ambao nilikuwa now during your primary school, tulikuwa na our late spiritual dad alikuwa anaitwa Nathaniel Adebayo. Yeye ndio alitufunza. He was in Winners before, then he started his own church. So alitufunza sana. We could now, unajua, unaonanga most Nigerians, they understand spiritual things. I believe so. Na without prejudice kwa mtu yoyote, that at least most of them has taught us to open through their Nigeria movies na nini.
Movies.
Ukiwatch watch unasema, kumbe mtu anaweza kuja achukue hair yangu na kumbe ameenda na destiny. So Na huwezi muona because unajua then we never used to watch TV much.
Na hata huwezi muona.
But then when these Nigeria movies came, we started understanding that Ilitufungua, si uongo, acha tuseme ukweli.
Ilitufungua macho pia.
So tukakuwa hata unajuanga mtu somebody can take your dress na anaenda kuitumia for witchcraft. So we started being more sensitive. So that spiritual dad nilikuwa namsikia vile ana preach, nasema, huyu jamaa hakuna vitu anasema that are very deep. Na mimi vile najua story yangu, hebu nianze kuomba. Because if I don't start, najua kuna kitu ambayo itanishika mbele. So to fast track the whole process, nikakuwa nimeendelea tu na high school yangu mzuri, even became the head girl. But hata hapa nikikuwa head girl, ile shetani iliamuka tena. Niko head girl na watu wameamuka wameni accuse of a very big accusation ambao I have been suspended from school.
What?
That thing was waiting for me at the last minute. Ndio maybe hata nisisit my form 4 exam. Because nilirudi kutoka hiyo suspension nikikuja kufanya exam yangu ya form 4. Can you imagine that?
What?
Yes. Nilikuja kama nakuja kufanya exam. Na saa hizo nimepewa ile punishment tulikuwanga tunapewa then, millennials wanaelewa. Ya kuchimba hata kahole kengine inakaa ni kama ni inaitwa Ni kachoo.
Ni kachoo.
Eh?
Yes.
Hii kitu tena ikaningoja tu. Ikaniacha tu nikasoma tu vizuri. Ikaningoja last minute ikuje iniharibie. Ndio nisifanye nini? Nisifanye hiyo form 4. Nikuwe discouraged in life, I go back to zero. You can see this is a spirit that does not want you to do what? To prosper.
To prosper. To go far.
Usisonge to the next level.
Yes.
Wewe usiende the next level. Uko hapa umereiziwa kwa home yenye you are always rejected and always abused. Like abused in a verbally, you know. Sitaki kusema abuse ingine because for people to get it clear. You are always abused verbally. Like you are made to look like you are stupid and you are useless.
Through words.
Through words. So ni da, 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 wewe ni mjinga, wewe ni mjinga, toka hapa mjinga wewe, nini mjinga. So that's how mimi I was raised. So ikaningoja. So there is this girl that had come to school from another school around hiyo tukikuwa form 4. Yes, sasa alikuwa around form 2 hapo form 3. Kumbe the shule huyu msichana alitoka alikuwa lesbian. Sisi hatukuwa tunajua. So tulikuwa tumetrainiwa kwa kitu inaitwa peer counseling. Tulikuwa tumetrainiwa kwa kitu inaitwa peer counseling. So sisi tulikuwa tunafanya counseling kwa students wenzetu pale shule.
So because I was the head girl, I was literally the ringleader. So most of these counselings, you could not do them during class time. So ikakuwa tumesema tumeetingi pale dining hall every evening, wale ambao wako na mashida tukuje tuongee. So I had a friend of mine who we were very close and we are still close up to today from hiyo high school. We were best friends.
Yes.
Anaitwa Benta. So tukakuwa mi na Benta tuna counseling huyu msichana every evening. Do you know what happened? A group of ladies walienda wakaambia principal kuwa we are lesbian sisi wote.
What?
Principal yeye hakusikia.
Hakutofautisha.
Alitutwanga kwanza na akatufukuza tuende nyumbani, turudi na wazazi.
Wow.
Hata wewe jiulize, jiulize tu, and that's why I'm saying it is spiritual.
Yes.
How can people choose you as the head girl and you are still somebody who unaakusiwa, and even the principal believes that that accusation is true?
So the devil anakufight kwa njia zote.
Ndio hiyo. So akagang up hao watu. And I remember before this ganging up came, I had seen it in a dream. Watu wamegang up na nafukuzwa kwa shule.
Oh, uliona kwa dream?
Niliona kwa dream. So me, I usually see things kwa dream and they come to pass.
Ikakuja kwa reality. Wow.
That's the prophetic angle that I have. You remember when I was introducing myself that I have a prophetic angle. Even in church, nikidream kitu na kujanga naambia mtu na inatendeka.
What if utadream ile mbaya?
E, hata hiyo mbaya. Mimi hata nikikudream ati I've seen you, you are dead, I will call you nikwambie KG.
Usiniote mimi.
Ah, ndio nasema nitakwambia tu.
Hiyo mistake.
But you know the good thing is that if the devil, and I'm going to talk about this at a point, that if the devil is exposed, it is good for you to know, so that anytime God shows something ahead of time, the devil is already exposed. So nikikwambia, you are just supposed to go and know, what should I do now to divert hii kitu?
Pray.
It is very different from if you never knew and the devil came like a thief and akakustrike. But if you know the warfare you're fighting, it is easy. So mimi hata naendanga naambia mtu ndio nimwambie omba hii kitu
Umeiona.
nimeiona hapa. Kuna kasichana niliambia hivyo. Nikamwambia nimeona spirit of death ikikupursue. The setting ya ndoto nishaiota before, na huyo mtu aliadmitiwa hospitali na hakutoka, alikufa. Nikamwambia pray. Pray and pray a lot, cause hii ni ndoto nikionanga ni mbaya. So in a nutshell, before I divert, those are the kind of, so I used to see things in dream and they come to pass. So nilikuwa nimeiona. So when this time comes, hao watu wamegang against mimi. Nikaenda nyumbani, nikarudi na mamangu. By the time narudi ilikuwa sijui ni wiki moja or 2 weeks to the main exam, which is the KCSE exam. But guess what? I still passed that exam by the grace of God.
Really?
Mungu somehow too. I believe that I could have passed better, but Exactly, but I still passed and made it now to law school.
Kama ungeni. Wow.
So now, hiyo law school was another battle.
So kumaanisha hapo kwa high school the devil alikuwa anakufight na Mungu anakufight.
Ndio hiyo.
So ilikuwa altar versus altar battle.
Ilikuwa tu ni altar versus altar. Na kitu yenye why we are saying this today is because sometimes you can see a series of things in your life and you don't understand why some misfortunes zinakukujianga. Don't ever take those misfortunes for granted. Wear the full armor. Wear the full armor. Amka na ujue it is time for you to rise up like the lion that you are, like the soldier that you are, and fight your battle. Because ukichukua tu ati asiti hizo vitu zinafanyikia kila mtu.
Hii ni ndoto tu.
Hiyo ni ndoto tu. Do you know it will actually come to pass and you can even end up dying prematurely?
Imagine. Imagine.
So for me, I started understanding spiritual things when I was young because I could see them come. I could dream and see them zikitendeka nikiona hivi na macho. So I started understanding, enyewe God speaks to us and life is spiritual. So nimemaliza form 4. Nimeitwa kwa course ambayo sitaki. Me, I always wanted to do law. So we decided with my mom. Tukaongea, mama akaniambia enda tu apply UoN, enda apply University of Nairobi, tuone kama watakuchukua. So I go and apply. Nakwambia time inasonga, nasikia watu wanasoma. Mimi hakuna.
Naona tu hiyo time nakumbuka pia nikikuwa na hizo mandoto za watu kukufukuza, kukupiga. Ni kama you are always battling something. Watu kukufukuza, kukupiga, unajua tu kuna kitu. Sasa nikakapa I'm discouraged, watu wameanza shule, watu marafiki zako wanakupigia, fee pia sasa hakuna.
Yes. Yeah.
Because unajua kuapply sasa ilibidi uende parallel program. Sasa
Yes.
tukaanza kuomba. So I remember hiyo time tukapreachiwa kitu kwa kanisa, tukapreachiwa specific. Ni tukaambiwa wherever it is that unataka kuenda na hiyo mlango imekuwa ikifunguka, kesho Monday enda huko na utoe viatu zako na utembee kwa hiyo ground na useme I possess it. Do you know, mimi niliamuka Monday nikachukua matatu kutoka Dono nikaenda pale Parklands pale UoN Law School.
Wacha. Yes.
Nikatoa viatu zangu kwa gate. Nakumbuka watchman, mimi na mamangu. Nakumbuka watchman akituangalia akisema okay, ni watu wenda wazimu tunaona hapa sahii amani. Tukamdanganya kuna place tuliingia na tunataka kupanguza viatu, ina vitu zinatuchoma ndani. Hii tukabeba hivi tukaanza kutembea. Tukienda tukiongea. We were decreeing.
Ukimarch.
We were decreeing, I decree I shall possess this place. Do you know it did not take a week. Nikapigiwa nikaulizwa kwa nini sijakuwa nikiattend class.
What?
Hiyo ni University of Nairobi imenipigia.
Wow. Na saizi hujalipa hata anything?
Nikawauliza, sijalipa hata fee. Nikawauliza ukweli mna call Trixie Awuor Adala ama mume miss number?
Yes.
Because unajua wanasemanga when the Lord turned away their captivity, they were like them that dreamed. Mungu akiturn captivity yako, mi nilikuwa nisha give up. I knew sasa hii kitu haiendi kukua sasa, imeenda.
Imeenda.
Kumbe during that time is when God now really wanted to now show himself. So I'm called, I now go to school.
Okay.
Nimeingia. Nakwambia fee imeshindikana. Hata tunajaribu aje, hata tunavuruta nini, fee imeshindikana.
Yes.
Lakini we also went into prayer and fasting.
Okay.
We told ourselves that we are not going to give up on this thing. We are going to go into prayer and fasting until we get ile kitu tunataka. So we start praying.
Yes.
We went into prayer and fasting for I think around 21 days or so.
Wow. 21 days.
Nikapigiwa tu na watu wa Law Society. Oh, tuliona nini yako, uli apply nini nini. Kuna hii ABA because your dad was an advocate.
Yes.
Tunaenda kukupea fee. Come for your check. That is how tena tukavunja hiyo ya tukavunja. Kama unaona kitu yenye najaribu kusema ni hakuna kitu spiritual ambao utai battle spiritually.
Yes.
So if you see something that is spiritual that is a pattern in your life, you begin to pray over it. And you pray it, diverting it using the blood of Jesus.
Yes.
Unatumia the redemptive blood of Jesus because it is the blood that speaks better things than the blood of Abel.
Yes.
So you begin to speak. You begin to pray. Na unakumbuka Yesu wakati disciples walimwambia kwa nini hii demon iende, aliwaambia this one cannot go except with prayer and fasting.
Prayer and fasting, yes.
So watu wengine unawaangalianga unaona anapitia kitu yenye ni heavy, lakini hajaingia kwa prayer and fasting. Hajaingia kwa prayer and fasting.
Yes.
And why? Because hajajua uzito wa ile kitu spiritual anapitia. Hajajua uzito kuwa this could be emanating from an altar that you are sacrificed already.
Yes.
Unakwanga kakachupa kengine unazungukanga tu huko ndani. And for you to get out of that chupa, there is a level of prayer you have to make.
Yes. Yeah. True. I agree with you.
Tunasikianga apostle mwingine anaitwa Apostle Aroma anasemanga you have to reach an equilibrium with the level of sacrifice that have been made with the demonic world.
Okay.
So if they are killing children for your destiny to be diverted, you have to now begin to, if it is giving as a sacrifice, you give it to the level ambao wao pia wamepeana.
Okay. Ndio iweze kufight.
Kama ni sacrifice of prayer, it has to be a level of prayer ambao imeambatana na watu ili sasa ivunje hizo vitu zao.
Ile yao.
Lakini kama unalala na shetani naye ndio ule amekuweka ndani ya chupa, huwezi toka hapo.
Huwezi toka.
So we pray and I conquer this thing and I now get to law school.
Yeah. Yes.
Nikamaliza. Graduation yangu ikafika. Ikakuwa na battle kidogo hapo pia ili nisigraduate.
Yes. Tueleze.
So siku ya graduation, na najua watu wa UoN wanajua hayo maneno wengine.
Watuambie hapo, wa comment hapo.
Pengine. Niko na 12 missing results from nowhere. Sasa list ya kwanza ya graduation imetoka. Mimi jina yangu haiko.
What?
Mimi sikujua ya 12 missing results. Naangalia portal yangu naona niko na 12 missing results.
Yes.
Nashangaa, what is going on? Something is really amiss here.
Yeah.
Kuna kitu inaendelea yenye mimi sijui hapa.
Yes.
So I'm back into prayer. Nakumbuka nilikuwa naenda pale Parklands na nakaa hapo academic office na sitoki from morning na sikuli kitu.
Mpaka jioni.
Nasema nitakula aje na results zangu hazijatoka and I'm not going to graduate.
Yes.
So the third day I remember, the was it the dean ndiye alikuja akaniangalia akasema, "Young girl, umekuwa hapa saa hii siku ya tatu na usongi. What is going on? Come to my office." Akaniingiza kwa ofisi. Akaniambia ni nini shida, nikamwelezea. Do you know, akiangalia kwa portal anapata results zangu zilikuwa zinawekewa mtu mwingine.
What?
Kwa sababu registration number yetu ilikuwa similar almost, like the difference was 2010 and 2011.
Wow. So inakuwa exchanged.
Akazichomoa. Akazichomoa, akaniambia, "Now you have your results and the next list inatoka." That is how I also conquered that one.
So the devil alijua ni sawa tu, umetuweza, umesoma.
Yes.
Acha tukungoja hapa mbele.
Sasa si graduation pia tunakungoja, hatujatulia, tunakungoja kwa graduation huko pia tukupate usigraduate. Na ndio unaonanga watu wengine wanasoma ikifika graduation they even die.
Wengine wanakuwa wazimu.
Ushasikia mpaka hata wengine wanakuwa wazimu.
Yes.
Na unajua saa zingine watu wanachukua ati hizi vitu ni normal. No, if somebody said that you will not graduate, nakwambia that demon is still alive. It is you to wake up and pray over it. Because unaona mimi nili spiritually what I decided to do is I'm not eating.
Yes.
Kwa sababu kama ni chakula itafanya shetani akuje baada ni attack. Let me not eat. I will hunger myself fasting until I get what I want.
Yeah. Yes.
And the third day hapo nikakuwa nimepata kitu nilikuwa nataka.
So ungedelay tu kidogo zingeenda hivyo pia.
Ah, si sasa singe graduate hiyo year. Maybe sasa hata ningekaa, cause najua watu wenye hiyo year we graduated na mpaka waleo hawajai graduate.
What are you saying?
Yes.
Mpaka leo.
Mpaka waleo hawajai graduate. They are still rotating to maybe amesit hii exam amefail.
Yes.
Amesit sijui lecturer ametransferiwa.
Yes.
Like vitu zingine tudogo tudogo. And you know when you look at some of these people and you realize they are not spiritual, you know how hard it is for them to break out of that thing. So hapo nikajua shetani hakuwa anataka nifike hii level. Nikaiombea na results zangu zikatoka, nika graduate successful.
Before endelee, your mama mwenye alikupeleka kwa madhabahu ya kishetani kule Tanzania. Alikujoin akaanza kuomba.
Mamangu alianza kuomba. Mamangu akiwa unajua ye sasa I think then when she was in that other life she believed that maybe these are things zenye zinasaidia.
Nini ilimfanya mpaka aanze kuomba na wewe? Yeah.
And remember pia kuna kwanga na hiyo mtu amekwambia kuja nikupeleke pahali ni, na kama uelewi na uko desperate na unapitia vitu mingi na ukumbuke hiyo time babangu pia amemtoa kwa nyumba, ako peke yake, so maybe anatafuta solutions.
Nikupeleke pahali. Yeah.
Lakini the truth of the matter ni sometimes in that solution unajiletea shida. Lakini baadaye, cause now baadaye when we were now growing up, kuna age tuko babangu alikuwa ashakufa by then.
Okay.
Sasa mamangu tulikuwa tunaona level ambayo alikuwa naomba hizi seasons actually mpaka hii yenye na graduate, my mother was very prayerful.
Yeah. Okay.
She was, I saw the other side of her. Na ndio unasikianga watu wengine wakiokoka unashangaga kama ni yao ama ni watu tofauti. She used to pray. Ni wale watu wanaamka for wanaomba mpaka vitu zitendeke. Kesho munaenda pale anaomba for hours mpaka unashangaa, ah, na hii maombi yako si imekuwa too much.
Anaomba for hours. What about your sisters, your siblings?
Walishika tu moto same.
Okay.
Walishika tu moto same and they started kushika the same fire as we were growing up. Now I think they started understanding that hakuna solution than God, because tusipoenda kwa Mungu naye hatutapata solution.
Okay. Is it this altar huko kwa waganga kwenye ulipelekwa ndio ilikuwa ina kufight ama kulikuwa na another altar kwenu?
Mimi na believe that that was the altar that was fighting me.
Ya waganga ya Tanzania.
And I will tell you later now how God now aliniopenia hiyo kitu.
Okay. Okay.
Nikajua kumbe mimi niko kwa altar ingine imefungwangwa. Sasa hiyo hata hizi za education yangu ilikuwa kidogo ni na resistiwa.
Yeah.
Wakati I declared that I want to get married. In fact hata wacha nisiseme before marriage.
Tutafika huko. Twende tu pole pole.
Wacha hata nisiseme before marriage because sasa hiyo marriage was now a success.
Twende tutafika tu huko. Okay.
But now
Umepata manini zako.
Nimepata Papers, nimeingia Kenya School of Law pia, nikakuwa sina fee. That was also another supernatural thing. Because remember, as a lawyer, ukienda pale, umeenda umesoma 4 years, kuna Kenya School of Law ndio ukuwe sasa advocate. Ndio sasa uapishwe. Unasikianga kuapishwa ya wakili. Sasa ndio niapishwe. Sasa ikakuwa imebidi naona watu wameadmitiwa, watu wameanza class, mi sina fee. So because watu wa Law Society walikuwa wamenisponsor, nikaenda nikawaambia mi naenda Kenya School of Law na sina pesa. Kama mnaweza munisaidie. Najua baba yetu alishakufa, so tuko na mama ambaye kusoma alikuwa anauzanga tu nyanya na kitunguu, na hata at the time tulikuwa university, hata sisi sasa ndio tunamlea because sasa hata ana kazi, ana kitu yoyote. So nikaenda kwa, wakaniambia, "We tupe tu papers, we will see what we can do." Unajua that's not a sure bet. Nikaenda into 21 days of prayer and fasting. Nikasema ni lazima hii pesa itatoka. Do you know walinipigia simu after nimemaliza tu fasting hivi. Wakaniambia, tumeshatuma jina yako Kenya School of Law, fanya nini? We fika huko uanze class. Nikafikiria ni ndoto. Nikifika nikaambiwa, "Yes, we can see your name here was forwarded by the Law Society of Kenya. You got a scholarship to study in Kenya School of Law." Hivyo ndo nilisoma Kenya School of Law, nikamaliza na nikaapishwa na Chief Justice.
Turudi hapo chini. Unajua what you are saying, watu wengine wanaweza fikiria ni kama jaba.
Yes.
But hapa sasa kwa destiny swiping. We can see wakati after umefanya exam nini zako zinabadilishwa. So kumaanisha your destiny ilikuwa inaswipiwa.
Inakuwa inaswipiwa kabisa.
Inapelekwa kwingine.
Yes, inapelekwa kwingine.
So wewe ungebaki Tu ukizungukia pale.
Mimi ningebaki tu nikizungukia pale na sisongi.
Na watu wengi wako hivyo.
But a lot of people face this thing. Saa zingine hata kwa relationship, we unatoastiwangwa tu na wanaume, lakini wengine wanakuja Wanaoleka, wanaenda.
Wanaolewa.
Unashangaa ni nini inanifanyanga, kwani mimi ndio story yangu ni tofauti? Hata saa zingine unajiangalia kwa mirror, unashangaa, kwani is it that I am not beautiful?
Unashindwa, kwani siko mrembo ni?
Na naona hata jana natumia tu example, naona Mary pale ama maybe Atieno pale alioleka tu, na hata ukimwangalia na uniangalie, niko tu na sura, niko sawa. Kwani ni mimi ndio watu wanione? Destiny diversion is there, and the devil diverts people's destiny. The devil steals people's destiny. That is the truth, because the work of the devil, the Bible says in John 10:10 that the devil comes to kill, to steal and to destroy.
Destroy.
But Jesus anasema, "But I have come to give you life and life in abundance." Nimekuja kukupea na si kukupea tu life. Sikupei tu life peke yake. Ameongeza in abundance. Inamaanisha hufai kuishi maisha ya hivi ya kufinyiliwa. Do you know watu wengi wanateseka na ni hiyo mateso ni kwa sababu shetani ameamua wateseke. Not because God wants it. Because why would God say that for I know the plans that I have for you, they are to prosper you and to give you a future. And then your life is not speaking the future because you don't look like you have a future. Umeelewa? So when you look at your life as an individual na uone una future na uone kuwa ni kama mimi destiny yangu imeibwa. Mtu mwingine is enjoying. I used not to be like this. All of a sudden it looks like my destiny, kuna mtu around me anaienjoy.
Anatembelea.
Your destiny has been diverted. It has been stolen.
Kwa sababu yako ilianza kutafutwa na wachawi.
Sasa unaona, Hata before nizaliwe, shetani already alisema hii ni destiny ifai kukua birth.
Hata before uzaliwe. Tuidivert.
Tuidivert.
Mapema mapema.
Mamangu anasemanga sasa mimi je, nisingezaliwa angebaki na nani? Because kwetu I'm a star. I will not lie. Mimi ndio star.
Usifeel wengine kama, Sisi
Mimi ndio star, by the way. Mimi ndio nilitoka, nimeoleka wa kwanza kwetu. Mimi ndio nilipelekea mamangu ng'ombe. Mimi ndio mamangu alini walk down the aisle. Wengine wote bado they are still struggling with that thing. Sasa hiyo ndio nilikuwa sasa nikushtue nao next.
Now, before sisi unajua tunanga mbio. Mtu anataka kujua these things of altar or evil altar, watu hudhani tu ni story.
Yes, watu hudhani ni story, hata some of them say hizo ni vitu za ujinga hawataki.
Jaba hizo.
Those things are there. And mimi how now I came, sasa education yangu nimemaliza nini, niko Kenya School of Law, nimekutana na my hubby now. But before nimekutana na my hubby, because that was a war on its own.
Nilikuwa hapa kwa ma relationships, hapa campus, hapa nini nini.
Tueleze tu mdogo mdogo. Yeah.
Yaani mimi nilidate. Sitaki kusema namba, lakini nilidate. Like unajua mtu akikwambia amedate, amedate watu wengi. Nilidate. Kwa sababu relationship zingine zilikuwa zinaisha na 1 month, zingine zilikuwa zinaisha na 2 months, zingine zilikuwa zinaisha na 3 months, zingine zinajaribu zinafika kwa hata 6 months.
What? So ni madhabahu inakufuata.
Si inakufuata kwa sababu kuna mtu umeoleka huko naye haizi kukualau we umari. Kuna mtu amekuoa huko. And that is one thing that people don't know, that when you go diabolic, when you go kwa hizi vitu za witchcraft and these altars, especially you take the destinies of watoto wako hivi upeleke uweke hapo. Hata ukiweka tu jina ya mtoto, jua tu from that day there is an evil being that has married that child, or as married either, whether it is your son or your daughter.
Yes.
Whether it is your son or your daughter, your son atapewa bibi hapo kwa hiyo madhabahu, na your daughter atapewa bwana kwa hiyo madhabahu.
Yes. Yes.
So mimi nilikuwa hapo. Because first of all ujue, sikuwa naelewa kuwa I was facing something spiritual in relationships. But I could see that kuna mtu, nilikuwanga nasemanga tu mtu ameniroga. Nilikuwa nasema tu hivyo.
Mtu ameniroga.
But sikuwa najua kuwa nilikuwa nasemanga tu,
Nani ameniroga huyu?
Nilikuwa nasemanga tu, in Kijaluo, ng'ato ira. Yaani ng'ato ira ni mtu ameniroga. Somebody has bewitched me.
Yes.
Somebody has bewitched me because I don't understand why I cannot just stay in a relationship. Yet I'm always just the good person in the relationship. Kama ni giving, I will give to this man.
Yes.
Kama ni attention, I will give to this man. Like, unaona zile vitu ambazo unafaa kupeana kwa relationship. Hata mwanaume akikwama, unaweza sema, umekwama, chukua hii 50 bob, ama chukua hii 100, mimi nitakuwa sawa. Like, unafanya all the good things and you are very faithful. But your relationships are always breaking one after the other. Alafu, mtu wengine for some of those relationships, kuna wengine wenye walikuwa wananitusi tu. Anakuambia tu ati wewe sio msichana straight. Unashangaa wewe si straight aje.
Aje.
Mwingine hata aliniambianga wewe ni malaya.
Eish.
Sasa nilikuwa nashangaa, mimi ni malaya, umalaya yangu imetoka wapi? Like where I can't see.
Yes.
I'm somebody who goes to church. Nini? And why I'm saying those words, najua mtu anashangaa sasa huyu anasema words kama hizo aje alikuwa anaambiwa. But naisema kwa sababu labda kuna mtu ambayo yeye anaambiwangwa na anashanganga mimi sifanyangi hizo vitu.
Anaambiwa hata saa hii.
Sasa ni aje? It is a veil. It's a evil garment. The devil puts for you an evil garment.
Okay.
So that hiyo garment ukitembea nayo, mtu anakuja tu, unaona leo vile nimekuja na kuona nacheka na wewe. Kesho nikikuja, nimekuchukia tu. Usha hii experience vitu kama hizo zenye unapata. Kesho mtu tu amekuja na mulikuwa tu sawa jana. See, the next day, sijui shetani alimwambia nini about wewe. Anakuchukia tu. Na hata hujui ni nini umemkosea.
Wa.
It's a veil.
Anakuchukia tu bure.
Si unaonanga kama hizi watu wanazifanyanga TikTok kama comedy.
Yeah.
Lakini those things are also spiritual. Yenye unasikianga mtu akisema after your husband cheats on you, the way he sees you, then unaona mtu ameweka a funny face ati anakuona ukikaa kama kondoo, unakaa umbwa umbwa. You've seen those jokes. It's a veil.
Yes.
So huyu mtu mlikuwa mnarelate na yeye vizuri, all of a sudden amekuja amesema nafanyanga nini na huyu msichana? Kuna kitu imemuingililia.
Yes. Yes.
Kuna kitu imemstrike. And that thing yenye imemstrike ni you are now walking with a veil and it's an evil garment.
Okay.
Na mtu akifikiria mimi ninadanganya, aenda asome Zechariah chapter 3 yote. Aone how Joshua, the high priest, aliappear dressed in filthy garments. And the Bible says that and the angel of the Lord, the Lord rebuked the devil. Wakati the devil bado alikuwa anataka Joshua aendelee na hiyo garment chafu. Akamrebuke, akamwambia, is this not a brand that has been plucked out of fire? Like huyu amepitia.
Yes.
Sasa tena bado unataka hapa leo wenye alikuwa akombolewe, tena aendelee kuvaa hizi rags.
Imagine.
Na wakasema remove the filthy garment and replace it with a rich apparel. Napendanga hiyo prayer. Naisomanga na naambia watu, pray every evil garment ambayo iko kwangu yenye the devil ameniwekea, let it be brought off me.
Yes. Amen.
Because sometimes hiyo garment unatembea nayo ndio inafanya wanaume wanakureject. Na mi walini reject wengi.
Wanakuona TV, wanakuona ni kitu fani.
Wengine pia wanakuona and they just want to use, they want to sleep with you and go.
Wa.
Anakuona na anasema, "This one is a prostitute. I only want kulala naye na nifanye nini?
Nitembee.
Nitembee."
Wa.
Na we ni msichana tu, we ni mzuri, umejibeba tu mzuri, ama saa zingine we pia ni mwanaume mzuri, lakini wasichana wanakuja wanakula tu pesa yako wanaenda, mpaka unakaa chini unashangaa, "Ah, I have labored too much. Kwani I cannot just find a good wife and I can see other people getting?" And that's why some people are not married.
Yes.
So mimi now, that was my story now during dating. Na date na date, one after the other, one after the other. Kwanza hiyo kitu kuna pale ilienda level ingine.
Okay, tueleze.
Ndio sasa ini discourage.
Tueleze. Tueleze.
Ndio sasa ni discourage, ikaenda level yenye now married men were the ones wenye walikuwa wananiangalia.
Wa. Sio single man.
Ah ah, sasa single wamewachana na mimi. Yani you see, you are already fighting something that is giving you an image. So you know your time, if I would show you my photo at the time that married men walikuwa wananifuata, I was a very skinny girl kama huyu mwenye nimekuja na yao.
Hey.
Sasa unashangaa married men anaangalia nini kwangu? I'm very small. Mi si mtu ati utasema a married man should be looking at. Anaweza tu niona naone mi ni mtoto mdogo. Tafuta watu wenye unaweza kana usio mimi rika yako.
Rika yako.
So najiangalia kwa mirror nashangaa. And do you know how I identify this thing? Ikakuwa sasa vile nilianza sasa kuidentify ni ile kuna mtu mmoja nilidate, nikakuwa nimegundua auwezangi kumpigia particular times.
Yeah. Yes.
Ni mtu tu anakaa tu miang nini, hauwezi mpigia. So ukimpigia anaku you know anaku kuna venye anakudodge. So nikamwambia, nikatumia akili yangu, nikasema, mimi Trixie, I never want to date married men. That is something that I never signed up.
Yes.
Na unajua kuna wakati mtu anakujanga anajidisguise. Sasa we huwezi jua. Nikasema this one I will work on. So nikakuja nikaenda na yeye date, nikamdanganya, nikamwambia, "You know me, I don't mind being a side chick," so that aniambie ukweli. Na akaniambia ukweli. Akaniambia yeye yenyewe mimi nini nini nini. Hiyo siku nikamsikiza tu, sikuwa nataka kuwa rude, nikatoka. Wakati nilifika kwa stage ya matatu nikamblock everywhere.
Hapo hapo.
Nikasema yani even the insult of thinking that somebody like me anaweza, I can't.
Yeah. Yeah.
So nikamblock hivyo. The next one akakuja tena disguising hivyo. So nikasema ah, ah. Sasa by the way now this now started, nikajua now what I'm facing is bigger than me.
Yeah.
Hii ni kubwa. It is something spiritual.
Yes.
Me, I've never wanted to be a second wife ama whatever.
Yes.
So I don't understand why hii kitu ya second wife is now pursuing me. I have to address this issue.
Yes.
So I started taking it another level.
Yeah.
Nikasema, God, sasa nipe tu ule mtu mwenye unafaa kunipea ambao ni wangu.
Ambaye ni wako wako wako.
So I separated from dating for that time so that I start praying about it.
Yes. Okay.
So when I started praying about it, nikaanza kuona ndoto zingine funny.
Okay.
Wakati nalala, naota kuwa kuna mtu tu ananikujianga, anaanza kukushikashika kwa ndoto, vitu funny funny, anakukiss kwa ndoto. Na anakuja na image ya mtu unajua.
Wa.
So mi nikaanzanga kufikiria kwa akili yangu because I did not understand spiritual thing, kuwa maybe huyo ndio mtu mwenye ni soulmate wangu.
Oh, mwenye Mungu amekuandalia.
Mwenye sasa Mungu ameniandalia.
Hey.
Kumbe hapana, this is a spiritual husband.
Okay.
Now you know I knew this thing uko nilijua baadaye in life that, oh, so spiritual husbands can also come through an image of somebody you know that you have dated before.
Yes.
So anakuja anakuambia vile anakupenda kwa dream, unaanza kuenda naye.
Wa.
So unajua vile unaenda naye. Nikagundua now by the next morning nikiamka, kama nilikuwa kwa relationship
What?
ina break.
Once tu umeenda naye.
Once tu amesha ni convince hapa kwa ndoto, akaniambia unajua nakupendanga na nini nini, nikamwambia hata tunapendana, nikamhug, tukashika mkono, sasa tunaenda naye wherever we are going.
Yes. Your relationship.
Haita take hata wiki moja before your relationship huko i break. Haita take wiki moja.
Yes.
Nikaanza kugundua niko na kitu na fight spiritually.
Then I didn't know it was a spiritual husband.
Yes.
So unajua hiyo time sasa nikaanza kuiona in full force. Wakati sasa nimejipea hiyo space na naomba, Mungu anaanza sasa kunionyesha.
Yes.
So hiyo time hata nikaanza kuona niko na watoto na huyo same person mwenye naonanga kwa dream ni mtu mmoja na face moja.
Wow.
Niko na watoto hata nawanyonyesha watoto kama wanne, watano, wa sita huko kwa ndoto.
Ume give birth. So spiritual, lakini spiritual life
In real life sina watoto, hata sijaoleka. Kwa spiritual life mi nikifunga macho hivi nalala, niko na watoto wengi sana na bwana na bwana, hata niko na in-laws huko.
umeoleka na umezaa. Spiritual life.
Yes,
So kumaanisha wewe ulikuwa na watoto spiritual life, spiritual world.
nilikuwa na watoto spiritual life, na nitakwambia how it affected me in the future.
Tuendelee tu mdogo mdogo, hatuna haraka sisi.
Eh?
Tuna mbio.
Kwa spiritual world niko na watoto hata nawanyonyeshanga huko kwa usingizi yangu huko, sikudanganya, hata saa zingine nawazaa hao watoto nilikuwa nawazaa kwa ndoto, naona nimezaa kabisa na midwives, si kwa hospitali.
Ish.
Nimezaa kabisa na midwives, wametoa watoto, wameosha, wamenipea kijana, msichana, kijana. Can you imagine?
Hiyo ni shocking sana.
Ni shocking because baadaye nitakwambia kuwa after giving how it was so difficult to give birth to these my two children and how it was a struggle for me to give birth.
Hapo ukisema uli give birth for six children pale spiritual world ama dark world, tueleze vile kulikuwa kunaenda.
Ni kitu tu unaona kwa ndoto, like you have a life in your dream, and when you have that life, then I used to think that it's normal, like maybe it is the future speaking.
Okay. Okay.
No, it is until later when I started now listening to different people on how the manifestations of spiritual husbands, how they make your relationships to break, so uendangi mbali, how they make you to have a veil, ni kama hakuna mtu mwenye anakutaka, even no matter how good you are. Nikasema, Trixie, kumbe for some time I had a spiritual husband and I never knew.
Okay.
Na sasa ikaanza kunivoluminizia how I even now had children, because I had one of the pastors preaching on it. Alikuwa anasema hata you have children, you see yourself, you are still a young lady, you still a young lady and you are not even married and you have children in your dream. This was not easy.
Yeah.
Sitakudanganya. So now I started identifying these things early, but before sikujua. But now I'm saying it for purpose of this story, that now I realized that Mungu akaanza kunifunulia.
Yes.
So anytime nilikuwa napata mtu serious, this man comes, this man comes, the relationship inaisha by the next day or even a few days after.
Anaenda. Yes.
Mtu anakuja tu anakwambia mi sikutaki, sikutaki, yani like anakukataa tu, hata unamuuliza kuna pali nimekosa.
Yes.
Wengine nao wanaenda kama wamenyamaza
Chini ya maji tu, au wanapotea tu.
chini ya maji,
Wameenda wameenda, ukiwapigia.
wameenda wameenda, ameenda hata amekublock everywhere.
Eish.
Kuna mmoja aliniblock hivyo mpaka wa leo sijuangi alienda wapi. Hata nilifikiria labda alikufa.
Eish. Labda alikufa. Alikublock na akakufa.
Mpaka wa leo sijaijua aliendanga wapi.
Kwani huwa unamjaribu kumpigia?
Because I never, no, I've never seen him anywhere for all those years.
Si labda simu saa hii inaenda, labda ujaribu.
Maybe, maybe.
Eh, ina ni noma.
So anyway, yeah, ni noma, ni noma. These spiritual things, if you don't understand them, they will finish your life.
Yeah.
So now, the time now I came to the realization that enyewe nimekuwa na spiritual husband is when now I met my husband now.
Okay.
When I met my husband now, it was a war. Anashinda akiniambia vile ananyongwa mausiku kwanzia niproposia.
What? Venye tu alikuproposia hivi.
Ye usiku alalangi.
He, akaanza kunyongwa.
Because the spiritual husband will not come and attack you. Anaendea your spouse. We unataka kuchukua bibi yangu. Umeelewa?
So wanamfight yeye akuache.
Unataka you exactly, why would you take my wife? So ananiambia saa zote anaona tu ananyongwa, anaona strange dreams. But it was good that him now he was open.
Okay.
He was open, he was talking. So we understood that we are fighting something spiritual.
Lakini hata before that, kwa sababu umekuwa na wengi wakikuacha tu wakikuacha tu wakienda.
Ulikuwa sure aje that this one atakuwa different?
Sikukuwa sure.
Au ulikuwa unabahatisha tu kama zile zingine?
Ah ah, sinabahatisha. Ile imekuja tu sasa unasema labda this one will be good.
Oh.
It will not be good. So now nikasema let me give it a try, wacha tuendelee. But now when he engaged me, amekuja akaniproposia, akaniwekea ring. Warfare ilitoka hapo ikukuwa ya kawaida.
Okay.
Because now even now from my side, it's like my mom akuwa nampenda tu from day one. So unajua hizo pia ni hizo tactics ya hiyo demon. So zitaingililia mtu yoyote.
Yeah.
Ilikuwa tu warfare. Huyo mjamaa simtaki, nini nini whatever. So ilikuwa tu a lot of warfare. Na yeye pia huku ananyongwa.
Ananyongwa.
Because now the day before he came to propose to me, I had seen in a dream this man come when we were now still dating. So this man came into my dream. Akaanza kunientice tena. Akiniambia, oh, wachana tu. Like in your dream what it makes you to do ni kukana ule mwingine. Na ukishamkana ye ndio sasa unakuwa na yeye.
Oh. Okay.
Once you kana the other one, jua tu that relationship is going to break.
Okay.
This time when he came akanianzia ati, oh, unajua mimi nakupenda sana. Hatuwezi wachana nini nini, with an image of somebody I know. Nikakuwa nikasema mimi sikupendi mimi. Nikakuwa namwambia hivyo kwa ndoto.
Okay.
Ni kama God was really in action. Sikupendi. Then all of a sudden kwa hiyo ndoto nikaona my husband now. Unaona vile mtu kujanga pam kama zile Nigeria movie yenye mtu anapia from nowhere.
Eh.
Ana teleport, eh?
Eh.
Ndio wanasemanga hivyo. Boom, akakuja.
Eh.
Akamwambia from today you will not touch this woman. She is mine. Na akashrink hivi, akapotea. From that day mpaka wa leo mi sijai ota hiyo ndoto.
Na hujai kuwa na spiritual husband tena?
Na sijai tena tena kuona. Like now I've never seen that in my dream. Though I still felt in the course of my marriage that there was a manifestation of the spiritual husband still. But in terms of me now getting married, kwenda kwa altar na kukuwa na bwana, hiyo sasa tuliconquer.
Yes.
Hiyo tuliconquer na nikaoleka nikaingia kwa ndoa. So hapa kwa ndoa ndio mama yao.
Hapa kwa ndoa ndio mama yao.
Sasa ndio ni I think the manifestation was even now more serious. Because now you have managed to have another man. Now I can't have you. So let's deal with the man. And let's deal with you. Let's frustrate this marriage until you leave each other. Let's frustrate the two of you until you leave each other. So now the frustration was inside the marriage.
Sasa ilikuja kwa marriage.
Ikakuja kwa marriage yetu sasa. Sasa inataka kudeal na sisi. Ina deal na my husband, ina deal na mimi. Now imekuja in another means. So sioni hii ndoto, yes, but kuna signs in this marriage that wants to break this marriage.
I think hapo kufika hapo, I think tutafanya sasa akiwa na husband wake.
Yes.
So kama ulikuwa unafuatilia, pole sana kwa kukatiza.
Yes.
But husband yake hayuko mbali. Kwa sababu nilikuwa nataka atupee story akiwa peke yake, ndio tukifika kwa marriage sasa wakiwa wawili.
Yes.
Maana pia husband has a story.
Yes. Yes.
Na unajua wacha nikwambie kitu moja. Haijalishi we ni nani. Haijalishi we ni president ama ni nani. Any spiritual life ama spiritual things ina happen kwa anybody. You can imagine yeye alikuwa lawyer. Lawyer mzima. Lawyer. So si eti hiyo masomo yako inaweza kufanya eti demons zikuogope.
True.
Demons zinaendanga kwa anybody. Yaani zikikuja kama hujajipanga zinakuwahi. So stay tuned, wait for part 2 akiwa na husband yake, na utasikia sasa what happened kwa marriage.
Yes.
Maana unasikia hapo ndio ilikuwa sasa ndio mama yao.
True.
Kumaanisha hapo sasa ndio ilikuwa ni climax.
Yes.
Lakini before tumalize, mtu ako like maybe anataka kuongea na wewe. Anataka kuchat na wewe, maybe ana go through the same thing, maybe anapitia the same thing, maybe family inapitia.
Yes.
Na umetuambia pia wewe ni pastor.
Yes. Yes.
Angependa aongee naye atakupata aje?
Okay, mimi ukitaka kunipata, you can get me through my number or even social media handles.
Yeah.
So social media mostly I'm more active kwa The Joseph's Family.
Okay.
That is on TikTok. Ukienda uandike tu The Joseph's Family utatuona hapo. Ukienda pia kwa YouTube utaona The Joseph's Favored Family, pia utatuona hapo. Lakini ukitaka kunipata directly, Unaweza ni call kwa 07 08 01 81 29. Hizo numbers ukicall, umenitext, ukicall hujanipata, labda niko kwa mkutano, niko busy, ni WhatsApp tu, nitakujibu. Facebook pia jina yangu vile nilianza Trixie Awuor Adala, ukienda Facebook utanipata tu hapo. Ukini DM I will definitely respond to you. Yeah, so that's how you can find us.
Okay.
Yes.
Thank you so much. Basi.
Thank you.
Nimeshukuru sana. Also, I want to say thank you so much for watching. Thank you for tuning in.
Yes.
Make sure you subscribe, share this story to your friends, your family, Facebook, wakaweze kuwatch, wakaweze kusaidika.
Yes.
Na kama una swali yoyote, mpigie. Kama unataka kujua more about her ama nini ama the church ama ministry, call her or them, watakuelekeza.
Yes.
I salute you all. Bye bye. See you next time. We love you.